Lina Yanga, mambo vipi?
Poa aise.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mbona unaficha ficha vitu vyako? Mimi nataka vitu vyako vionekane. Mwanamke pochi.
Haya.
Popote unapomuona mwanamke lazima awe na pochi.
Nina na wigi hapa dada.
Mimi pia niko una?
Ila hapa ni wigi.
Ehe.
Hili wigi litavaliwa uwanjani. Unaliona kwanza limekaa kiwa aina aina. Unaliona?
Acha bwana, hebu livae tuone.
Yaani hili navaa hivi.
Ehe. Ehe.
Mambo yanakuwa yente yente. Unanionaje hapo?
Au umependeza sana.
Nafanana nimependeza au sijapendeza?
Umependeza Lina, usipendeze hiyo vipi?
Sasa hizi ndo naachaje kupendeza kwanza? Lazima nimpendeze. Na hili wigi navaa nimeliandaa special for UNBEATEN, after UNBEATEN zinaisha sherehe sherehe nini, ili tunalitunza humu, tunalifanya hivi,
Unalihifadhi kwenye mfuko safi kabisa.
unalihifadhi. Hii sherehe kwa kweli UNBEATEN, unajua zimeandikwa La Liga, zimeandikwa BBC, zimeandikwa kila mahala. Dadangu, tusemezane ukweli, tunafurahi, tunajivunia kwa sababu ni rekodi. Wengine wakifanya hii rekodi watakuwa wamefuatia, sisi tulitangulia. Unajua hata mtu akikuzidi hata siku moja amekuzidi, yani huyo ni mkubwa wako, mheshimu siku zote. Kwa hiyo hata wengine wakitokea, itakuwa yani sisi wamejifunza kutoka kwetu. Naona washaanza kuhesabu hesabu eti sasa hivi sijui wanaelekea UNBEATEN 7 7 hivi wanaelekea wale, mimi siwajui wale wanahesabu zimefika mpaka sasa.
Wakina nani wanahesabu hao?
Unajua from 1 2 3 until 49 it is not a simple job. Yani inahitaji, yani unawekeza vingi dada yangu, unawekeza akili, yani everything, yani akili kila kitu, yani unakiwekeza mle hela, unawekeza nguvu, yani sio nguvu, yani sio akili za mchezo mchezo, eti utatoka pale unafika UNBEATEN 49, never.
Sawa Lina, hebu niambie kuhusiana na hilo wigi lako, imekuchukua muda gani mpaka kukamilisha kulitengeneza? Na ni nani ambaye alikwambia, alikupa idea ya kutengeneza wigi hili?
Nimetoa ili wigi mimi niseme nina idea yani hizi idea nimeziungaunga, nikasema hivi nikitengeneza wigi la namna hili si lita sound vizuri, afu nalivaa siku ya UNBEATEN. Mungu akasema, Lina, nimekupa huo uwezo, nimekutunuku mwanangu, fanya hichi kitu. Na mimi nikasema Bwana Yesu Kristo, sitokuangusha. Nitafanya, ulituweka duniani tutumie akili zetu, mimi nitawaongezea nitawajazilizia. Akanijazilizia, nikatengeneza hili wig for almost one week.
Imekuchukua wiki nzima.
I'm making it almost one week nalitengeneza. Kwa kweli leo nimekuja kusherehekea UNBEATEN zetu. Yaani nimesema siwezi kukosa uwanjani. Nitakosa labda mbalimbali kidogo kwa sababu mambo ni mengi yanaingiliana, lakini hapa karibu lazima nije, iwe mvua, yani iwe sijui mvua inanyesha mpaka kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jua linawaka, si unaona linawaka, limeniwakia hapa, linaniwakia, ila nikasema siwezi kukosa uwanjani.
Jua ni kali.
Lazima niende.
Kwani Lina wewe da unakaa sehemu gani?
Mimi nakaa Mbezi. Mbezi ile ya Magufuli, ndo ninapokaa, ndo ninapoishi.
Ndio unapoishi huko.
Kwa hiyo nikasema sio vema nikifika uwanjani dada yangu.
Ukasema kwamba yani ni vyema uje zako uwanjani uangalie sherehe na ikifika saa 1 usiku ushuhudie mbungi mnawakaribisha Tanzania Prisons.
Sasa we dada upo Dar es Salaam hii nikwambie, afu unakosa kuja kuangalia UNBEATEN, sherehe ya UNBEATEN. Hivi unajua nini inaanza sijui ni yani mimi nashindwa nielezee nini.
Yaani uelewi.
Sielewi mimi UNBEATEN zinanichanganya.
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na UNBEATEN mapema kabisa. Meneja habari na mawasiliano Ally Kamwe alitangaza sherehe zitafanyika hapa, kuna burudani kadha wa kadha kutoka kwa wasanii, lakini pia keki zitakatwa hapa. Wewe unatamani kuona kitu gani kingine?
Mimi natamani kuona magoli yakiendelea, tuendeleze UNBEATEN mechi ya leo. Tunaenda kucheza na
Yaani kwa hiyo leo mtaanza kuhesabu moja.
tunaanza kuhesabu moja, zitaenda tu pole pole. Unajua nanili mmea it begin from down until unajua zile steps za mnyama kukua, inaanza sijui pupa, inakuja larvae, inakuja nanili adult, mpaka unafika kwenye ile stage ya adult. Ndo tunavyoanza, inaanza moja, lakini wale wenzangu kuja kufika hilo rekodi yetu kwanza, yani sisi ndo tunaandaa ya pili, ikiwezekana tunaenda kuivunja na yenyewe.
Kwa ya kwanza imekomea kwenye 49, Ya pili mnaanza kuhesabu leo, mnaanza moja, wanayanga hao.
Wanayanga tunaanza moja, na ambacho hujui dada, leo mi nategemea matokeo mazuri, nategemea kwa sababu wachezaji wetu tunawaamini, wanaosema kwamba no Mayele no a game, that is nothing, nothing. Wanaosema hayo, unasikia watu wanasema Mayele hayupo, sijui itakuwaje. As we are performing, whenever it is sunshine, whenever it is snow, whenever it is raining, we are performing. Yani wachezaji wote wako perfect, they are perfect 100%. Huyo sijui ukimtoa nani pale, cheki hata Mayele asipokuwa, unamwona Clement Mzize, unamwona hivi, do you see that? Yani unakiona kile kiwango, is it yani ni Pogba yule.
Yaani kiufupi eh?
Ni Pogba.
Pogba, Clement huyo.
Ingawa Clement huyo. In short wachezaji wanacheza. Yani mi Young Africans, mi sioni hata wakimweka nani, mi sioni pa kumkosoa yani, kwa sababu naona wote yani wanacheza mechi vizuri.
Nini ambacho kinakupa ujasiri kusema kwamba leo Yanga atashinda dhidi ya Tanzania Prisons na kuanza kuhesabu unbeaten ya pili?
Unajua nini dadangu? Mwiba ukikuumiza, ulikuwa unatembea ukajikwaa siku moja, Ukajikwaa ukadondoka chini pap, mara ukang'oa jino. Next time you will be very very careful ili usidondoke, usijikwae tena ukadondoka chini. Ndio hicho sasa. Sisi tumefungwa na EF, hatukatai, ila EF wako vizuri. Lakini sasa it will not be possible again tufungwe na timu nyingine. Yaani huwezi kujikwaa leo ukang'oa jino. Alafu tena kesho yake tena ukasema ngoja nitembee ovyo ovyo nijikwae tena hapana, hiyo ni hapana. Yaani hicho kitu hakiwezi kutokea hivyo. Yaani tumejikwaa kidogo. Yaani hiyo hapa ndo inatupa morali sasa ya kupambana leo. Tunatafuta magoli 5 au 7 hivi tunayatafuta.
5 au 7. Bana. Tanzania Prisons kuna Benjamin Asukile.
Wapo sasa dadangu na kingine wameahidiwa milioni 20 sasa.
Umemuona Benjamin Asukile?
Mimi nazisubiria, kiwezekana tukazishare, sijui
Hizo milioni 20.
wazirudishe tu. Unajua kubeti waga kuna ile mkeka unaufanya unauli credit, sijui unaulifanyaje, wauli credit tu hizo wazirudishe kwa Young Africans, maana wanajitamba wanatapatapa sana nini, ila mimi nawasubiri, watapigwa hao, watapigwa hao.
Prison hao wanapigwa.
Watagongwa hao, watapigwa hao. Mimi sijui kilio chao watakuwa na yani watakuwa wanaliaje, I said dada yangu. Kwa sababu tumejipanga. Mimi nimeshakwambia huwezi kujikwaa leo ukang'oa jino, afu next time ukasegemea utembee ovyo tena ujikwae ung'oe jino. Is it impossible?
Kwamba kiwezekani lazima utakuwa makini eh?
Yani lazima utakuwa makini, will be very careful. Ila mimi sishangai, EF ni timu nzuri. Ni timu nzuri sana.
EF hao.
Lakini tukizungumzia, unazungumzia unbeaten, unawazungumzia EF. EF tumewapandisha, walikuwa hawajulikani nje za nchi. Wameanza kujulikana, kumbe ka EF kako vizuri. Baada ya sisi kuona
Yaani baada ya EF kuwafunga nyie.
kuwafunga watasema, kumbe hii timu ni nzuri bwana. Baada imeifunga Young Africa. Yani tumeifanya, tumeiwekea level ile, unajua unamtambulisha, unajua ukitembea na superstar na wao watasema fulani ni superstar. Kwa hiyo ndio hivyo tulichowafanyia EF, tumewapatia superstar kwa jina letu.
Sawa Lina, kila la heri. Unaingia ndani saizi kwenye burudani huko eh?
Naingia ndani kwenye burudani, nikafurahie. Nimefika mapema kweli dadangu, nisema jua linichome, lakini nafika mapema, nikasherehe. Unasikia mambo, unasikia ona sasa.
Tumeanza kusikia eh?
Huu utakuwa tena
Mambo ya Lina. Mambo ya Lina Yanga. Wana Yanga leo ukikutana nao wana furaha kweli kweli. Wanakuambia unbeaten 49 sio mchezo. Burudani zinaendelea huko ndani. Na baada ya hapo tutakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC, Yanga Sports Club wakimkaribisha Tanzania Prisons majira ya saa 1 za usiku. Na sisi Mpenja TV tupo hapa kuweza kuhakikisha tunakuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya mtanange huo. Na hata wakati pia wa burudani tutakupa kila ambacho kitaendelea. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends. Tunahakikisha kwamba tunakupa kile ambacho kinahusu michezo, kwa sababu kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu vikali na nguo za kiume. Kama unatamani ama kutoka kivyako, yani nguo kali, Original na za kijanja zaidi na viatu vikali sana, basi nenda njoo Kariakoo 2020, na hata kwenye mitandao ya kijamii pia wanapatikana hivyo. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo, wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.